Amos Mtenga. Kampuni inayotarajia kutoa huduma ya usafiri wa mabasi yaendayo haraka UDART kwa kushirikiana na wakala wa mabasi yaendayo haraka DART wamezindua rasmi mafunzo kwa wakufunzi kutoka VETA na madereva, lengo likiwa ni kuwajengea uwezo madereva kabla ya kuanza rasmi kwa utoaji wa huduma ya mpito. Mafunzo hayo ya vitendo yatatumia mabasi mawili ya mfano ambayo kwa majaribio yamebeba abiria kutoka Ubungo, Kimara hadi Kivukoni. Akizungumza kabla ya kuzindua rasmi mafunzo hayo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI Hawa Ghasia amesema pamoja na mradi huo kuwa wa pili barani Afrika na wa kwanza Afrika Mashariki, utakuwa na mafanikio makubwa kutokana na jinsi ulivyojengwa kwa kuzingatia vigezo vyote.
Akizungumza kabla ya kuzindua rasmi mafunzo hayo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI Hawa Ghasia amesema pamoja na mradi huo kuwa wa pili barani Afrika na wa kwanza Afrika Mashariki, utakuwa na mafanikio makubwa kutokana na jinsi ulivyojengwa kwa kuzingatia vigezo vyote.
Mfumo wetu wa Dar es Salaam utakuwa wa mafanikio makubwa sana tofauti na wa Afrika Kusini, kwa sababu Afrika Kusini DART yao au BRT yao, maana inaitwa BRT, BRT yao inapita eneo kubwa sana, maeneo ambayo hayana makazi, na hiyo ndiyo changamoto kubwa sana.
Hatutojiangusha sisi wenyewe, maanake tukisema hatutowaangusha ninyi, ninyi mtakuwa mna mbadala wa kutuondoa tu, maanake ndivyo mkataba unavyosema, mkifanya ovyo basi mtaondoka, watakuja watu wengine. Na kwa hiyo ahadi ni kuwa hatutojiangusha na hatutojifunza kutokana na makosa yetu, tutajifunza kutokana na makosa ya wenzetu.
Kwa madereva wengine watakaokuwa wanapishana kwenye maungio ya mabasi haya yanayopita, tuheshimu sheria, tuheshimu alama zilizowekwa. Vinginevyo tukifanya ubabe katika maungio haya bila kujali taa zinazotakazokuwa zinaongoza kwamba sasa basi liendalo kasi linakuja, haki ya Mungu watu watapoteza maisha.
Kwa upande wao madereva waliokidhi vigezo wakati wa usaili, ambao ndio walengwa wa mafunzo hayo, wamesema mradi huu ni mkombozi kwao, lakini pia utawatoa katika hali ya kudharaulika na kuwajengea heshima kama waajiriwa wengine kwa kuonyesha utofauti baina yao na madereva wa daladala.
Kwanza utakuwa umeleta heshima kwa madereva wa Tanzania. Ukilinganisha na siku za nyuma, watu walikuwa wanadharau sana nafasi ya udereva. So hawa jamaa ambao wamekuja na huu mradi wa mwendo kasi, kwa kweli inaleta kisha kubwa sana kwetu sisi.
Aziza Bakari, Channel 10.